Watu waliokuwa madarakani sasa hivi, chama kilokuwa madarakani sasa hivi ni chama cha CCM. Nataka kueleza hivi, wasidhani kwamba ishu ya uhuru, uhuru wa kusema, uhuru wa kuandamana, uhuru wa kuassociate na wenzako ni ishu ilokuwa ya muhimu kwa sisi wasomi. Huo ni uongo. Ni ishu ilokuwa muhimu sana bila ya wasiwasi kwa wananchi. Na kwa nini tunajua hivyo? Tunajua hivyo kwa sababu ukitizama takwimu zinaonesha kwamba zaidi ya 80% ya wananchi wanaona uhuru huo ni uhuru muhimu, na wametafsiri demokrasia, wameikita demokrasia kwenye uhuru. Sasa chama tawala wanasema hivi kwamba demokrasia ni haki ya kupiga kura kila miaka 5. Wananchi hawaoni hivyo. Ukiona kwenye tafsiri yao ya demokrasia ni nini? Sio haki tu ya kupiga kura kila miaka 5. Tafsiri yao ya demokrasia ni pana pana sana. Kwa hivyo ni muhimu kuto dharau maoni ya wengi, kwa sababu maoni ya wengi ndiyo maoni muhimu kwenye nchi hii. Sasa kuna kitu kimoja kilo naomba unipe 2 seconds. Kuna kitu kimoja kilokuwa kimeni concern kidogo. Unajua serikali inadhani kwamba kuambia wananchi kwamba watapigwa kama mbwa koko wakitaka kuandamana inawatisha wananchi. Haiwatishi wananchi, kwa sababu ukitizama takwimu, wananchi hawaendi kuandamana sio kwa sababu ya matisho ya serikali, ni kwa sababu kwenye mioyo za wananchi wanajua kwamba hawataki kufanya vurugu. Na asili takwimu zinaonesha kwamba wananchi sio kwamba wanaogopa kupigwa kama mbwa koko. 18% tu ndio walikuwa wanaogopa kupigwa kama mbwa koko, lakini asilimia nyingi walikuwa, nafikiri 50 na kitu, walikuwa hawataki kuandamana. Walikuwa hawataki kuandamana kwa sababu wanaipenda nchi yao, hawataki kwenda kufanya vurugu. Wanaona kwamba kuandamana italeta vurugu. Kwa hivyo hiyo ndio imewasababisha wasiende kuandamana. Lakini wasidhani kwamba polisi sijui washawasha, kauli chafu, kauli za kutisha zitawastopisha wananchi kuandamana. Siku na tujue kitu kimoja, ukitizama takwimu, kila wananchi wanahisi kwamba haki zao za msingi zinakuwa zinapotezwa, tamaa yao ya kuandamana inazidi kupanda juu. Kwa hivyo nataka kumwambia Mr. Polepole hapa, rafiki yangu, endeleeni tu.
Asante Fatma, naomba nimwalike.